Mpenzi mtazamaji, tupo studio na kuna video tumeiandaa kwa ajili ya kuitazama sasa hivi na kuwekea sasa hivi, waweza kuitazama
TV. Ninaye baba hapa ametupia suti kabisa yeye ya kitenge kutoka chini mpaka juu. Baba unaitwa nani tafadhali?
Anaitwa Christian Marco Sylvester.
Asante. Mpenzi mtazamaji unayenitizama hapo nyuma ya jukwaa langu hapa ni mkutano mkubwa sana wa Injili ambao unakwenda kuanza siku ya leo, siku ya Ijumaa. Na kukaribisha uendelee kutizama na sogelea mbele ya TV yako au mbele ya simu yako, kama upo YouTube, upo Instagram. Niko na vijana hapo wamefanikiwa kuhudhuria mkutano mbalimbali toka tulipoanza mpaka leo tunahitimisha. Labda tupate mawili matatu juu yao. Eti unaitwa nani?
Hapo nyumbani kwako kwenye TV yako au kwenye simu yako au unayetusikiliza kwenye redio. Tumetembelea nyumbani kwa Boniface, mtumishi wa Mungu ambaye amepewa ujumbe.
Unasalia wapi?
Nasalia kanisa la E E.A.G.T.
Anasalia kanisa la PAG. Wewe umeonaje mkutano huu?
Ase mkutano ulikuwa vizuri sana. Nimeona Mungu akitenda miujiza ndani ya watu mbalimbali.
Namba 7, unasali kanisa gani?
PAG.
Baba, mnaona umeshika hivi vidude. Hivi vidude ni nini labda?
Hivi vidude vilikuwa ni vya wahudumu ambao walikuwa wanahudumia watu katika mkutano huu.
Okay, pastor yeye anaweza kusikia Kiswahili ila hawezi kuzungumza Kiswahili. Kati wogere chomanyi.
Kyemmanyi.
Kali sema Yesu akujiwe.
Amina.
Kali amazina ga bakwetani.
Amannya Ssemwogere Paulo from Kampala.
Kati yongerako katono.
Ssemwogere Paulo from Kampala.
hiyo video ambayo umeitazama. Huyo ndiye mtumishi wa Mungu na kwa sasa ana kanisa lake, kwa hiyo mnakaribishwa sana. Mpenzi mtazamaji, leo tumepata bahati au neema ya kutembelewa na mtumishi. Nipo na mtumishi, atajitambulisha majina yake na pia tutaendelea. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina kubwa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Abeli Domo.
Nimeweza kupata taarifa zako kwamba sasa hivi umekabidhiwa kanisa na sijajua ni kanisa gani na ni sehemu gani pia. Hebu tuelezee.
Ndio, ni taarifa za ukweli kabisa. Nimeanzisha huduma namba 11 kanisa la Evangelist Assemblies of God, yani EAGT, chini ya mchungaji mwangalizi Askofu Lungino Rudolf Kikabakaki.
Ndio. Una muda gani sasa hivi?
Mpaka sasa nina miezi sasa 11.
Ushakuwa mzoefu tayari.
At least japokuwa sio sana, lakini kiroho niko mzoefu.
Na huduma za kimungu zinaendaje?
Mungu anaonekana kwa sababu wagonjwa wanafunguliwa, na watu wanaponywa, nguvu za giza zinaachia, hata wachawi wanahama kambi.
Na ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo kipindi unaanza mpaka sasa hivi unaendelea?
Nafikiri changamoto ya kwanza ni umbali kutoka huku kwenda kule, kwa sababu kutoka hapa studioni kwenu mpaka kule ni kilomita karibia 54, kwa sababu kwenda na kurudi ni karibia 100. Sasa unajikuta unaenda mkesha jioni, hasa usiku, labda ndio changamoto inakuwa nyingi kidogo, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu inaenda inatatuliwa kidogo. Pia ujenzi wa kule wa nyumba umeanza.
Tutafuata kundi la wamama, tunaenda kwenye makundi maalum sasa. Karibu wamama, twende kwa haraka haraka. Wamama wa mahali hapa,
Na hekima yako ishuke ndani ya mtumishi wako pamoja na mama mchungaji. Wape hekima ya kulinda, kulichunga kanisa lako. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Neema yako na mafuta yako yaliyo hai iweze kuendelea katika ndani ya watumishi wako wanapoendelea kutumikia mahali hapa Bwana. Tuamini utawatumia Bwana, utawaongoza. Twaweka wakfu mikononi mwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo twaomba, amen.
tuongeze makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo kwaya ya kanisa la PAG.